Rais wa zamani wa Afrika Kusini Bwana Jacob Zuma ametangaza kuwa hatokipigia kura chama cha ANC cha nchini humo ambacho ni chama tawala. Jacob Zuma amesema kuwa hana tatizo lolote na chama cha ANC na atakufa akiwa mwanachama wa chama cha ANC, lakini kitu ambacho hatoweza kufanya ni kukipigia kura chama hicho kwenye uchaguzi unaokuja kufanyika mwakani mwaka 2024. Bwana Zuma ameahidi kuwa chama ambacho atakipigia kura mwaka huu ni chama kipya cha siasa nchini humo kinachoitwa Umkhonto we Sizwe. Taarifa zinasema kuwa kama Bwana Jacob Zuma ameamua kukipigia kura chama hiko kipya cha siasa, inasemekana hali hiyo italeta mgawanyiko mkubwa sana kwenye chama cha ANC kwa sababu Bwana Jacob Zuma ni mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa sana kwenye chama cha ANC, na kitendo cha Bwana Zuma na wafuasi wake kukipigia kura chama cha Umkhonto we Sizwe, inasemekana kuwa kitendo hiko kitapunguza kura nyingi sana kwenye chama cha ANC na kuvipa uwezekano mkubwa wa vyama pinzani kushinda uchaguzi huo utaofanyika hapo mwakani. Moja ya chama ambacho kinaonyesha upinzani mkubwa dhidi ya chama cha ANC ni chama cha EFF ambacho kinaongozwa na Julius Malema. Twende tumsikize Rais Cyril Ramaphosa akiongea kutokana na kauli ya rais wa zamani wa Afrika Kusini aliyoitoa Bwana Jacob Zuma kuhusu kutokupigia kura chama cha ANC. Twenze boom.
Lunga asks, what will the ANC do about the announcement that was made by former President Jacob Zuma? And what I can say to you is that we all listened to that announcement and we have noted what he has said, what he has announced, and that is as far as we are prepared to go at this point in time. And everyone in our country is free to express themselves in relation to who they will vote for and why they will vote for them. And we have noted what former President Jacob Zuma has announced.